Naam, tukiachana na maswala ya virusi vya Ebola, mtazamaji, tusonge mbele. Muungano wa upinzani uliendeleza ziara yake ya kampeni katika eneo la magharibi ya nchi ambapo umefanya mikutano wa hadhara katika kaunti za Kakamega, Busia na Bungoma, ukilenga kuimarisha uungwaji mkono kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Katika siku ya pili ya ziara hiyo, kundi hilo la One Term lilizidisha ukosoaji dhidi ya utawala wa Rais William Ruto. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akimshutumu Rais Ruto na kudai kwamba alikuwa akipanga njama nyingine ya kuihadaa jamii ya Mulembe. Viongozi hao wa upinzani wakisema kwamba wamejipanga vilivyo kuongoza kwa misingi ya uadilifu na uwajibikaji. Bramwell Bwire alifuatilia misururu ya mikutano hiyo na hii hapa taarifa yake.
UDA!
Alipokuwa mjini Kakamega, Rais William Ruto, chini ya kilomita 20, wanaupinzani walikuwa wamesuka hema katika soko la Shianda kabla ya kuelekea Nambale huko Busia na hatimaye kutua mjini Bungoma.
William Ruto!
Katika kila kituo, ujumbe ulibaki ule ule mmoja: uwajibikaji na onyo kwa wapiga kura dhidi ya kile walichokita kuwa ukora na udanganyifu wa kisiasa.
Siwezi kubali nikae mlimani nikose kufika hapa kwa makuzo wangu hapa magharibi, niwapatie habari vile Kasongo amepangia nyinyi, na mkiangukia hiyo mtego mtapata shida.
Nawahakikishia nyinyi leo tutakuwa kwa meza. Hiyo meza ikikuwa ndogo, tutavunja meza tujenge meza nyingine. Hii mambo ya kutupatia kazi mbaya mbaya kuwa mawatchman na maaya na nini, tumesema nini?
Mimi nimeambia Musalia Mudavadi, nimeambia Weta, uongo wa 2032 hatutaki. Sisi 2027 tuko tayari kutoa Kasongo. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, nyinyi?
Viongozi hao waliutetea msimamo wa upinzani wakisema kampeni yao imejengwa juu ya uadilifu na uwajibikaji.
Alafu kina Ichung'wah anatukana mimi na Ruto. Ruto analia hati miaka 40, miaka 40. Ndiyo miaka 40 ya kuonyesha uongozi bora. Maisha 40 ya kutetea haki za Wakenya. Mimi mahali wananchi wako nitakuweko.
Taifa la Israel, Prime Minister wake Benjamin Netanyahu ametangaza kwamba hakuna mtu anatakiwa kutoka Kenya na Uganda, Tanzania na nchi zingine tatu za Afrika Mashariki kukanyaga kule kwao. Amesema sisi tuko na Ebola. Sasa mnaona hasara ile William Ruto anatuletea nchi yetu.
Viongozi hao pia walisisitiza umoja ndani ya upinzani wakisema wataafikiana kumweka mgombea mmoja wa urais atakayemkabili Rais William Ruto.
Tutakuwa na one single presidential candidate. Tumesema wakae chini, waelewane, tuwe na mtu mmoja ambaye ataenda kulumbana na yule ambaye amekalia kiti, huyu anaitwa Kasongo.
That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii.
Huu hautakuwa uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi wa mapinduzi ili mwananchi wa Kenya hakikishe haki yake. Equal development, equal rights under the constitution.
Ziara hiyo ikiingia siku ya tatu Jumapili, macho yote sasa yanaelekezwa kuona iwapo muungano huo utaweza kudumisha mshikamano wake huku ukijaribu kupanua ushawishi wake katika maeneo muhimu ya kisiasa.
Ford Kenya!
Bramwell Bwire, KTN, Shianda, Kakamega.
Wetangula! Mudavadi!
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka magharibi ya nchi ndipo nachukua pumziko fupi, nikirejea ni taarifa za